Kwa kuwezesha mafunzo haya muhimu na adhimu kufanyika katika halmashauri yetu hii ili kufikia azma ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kutaka kila Mtanzania kuwa na uelewa juu ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Tunashukuru sana kwa kuja kutupa mafunzo haya. Ndugu washiriki wenzangu, kama ilivyoelezwa na waliotangulia, swala kubwa lililotuleta hapa ni kupata mafunzo ya usambazaji wa matumizi na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Sina shaka yoyote kuwa sote bado tuna kumbukumbu nzuri ya zoezi kubwa la kitaifa la kuhesabiwa lililofanyika kuanzia tarehe 23 Agosti hadi tarehe 5 Septemba mwaka 2022. Halmashauri yetu kama ilivyokuwa katika halmashauri nyingine za mkoa wetu wa Mbeya ilifanya vizuri hadi mkoa wa Mbeya kuwa miongoni mwa mikoa iliyofanya vyema katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Hivyo kwa mara nyingine tena sina budi kutumia fursa hii ya mkusanyiko huu kuwashukuru nyote viongozi na watendaji wote wa serikali, viongozi wa dini, watendaji wa kata na vijiji na wengine wote mliopo hapa kwa ushiriki wenu katika kufanikisha zoezi hili. Washiriki wenzangu, katika muktadha huo basi, leo ni siku muhimu na adhimu kwetu sote kwa kuwa serikali imekuja kutupa mrejesho wa kazi yetu ili sasa tuweze kutafakari ya namna ya kuyatumia matokeo ya sensa katika kujiletea maendeleo yetu binafsi na halmashauri yetu kwa ujumla. Nafahamu wengi wetu kama sio wote tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu zaidi matokeo ya sensa yanapotangazwa na kwa kupitia njia mbalimbali ambazo serikali yetu imebuni ili kuhakikisha kila mmoja wetu anapata matokeo hayo. Hata hivyo, kupitia mafunzo haya tutaweza kuona hali halisi ya halmashauri yetu kwa kulinganisha baadhi ya viashiria na ngazi ya taifa na hata halmashauri nyingine katika mkoa wetu. Hivyo itatusaidia kujitathmini kwa kuangalia tulikotoka, tulipo na hata kufanya maoteo kuhusu hali halisi na haya baadaye. Na huo ndio utakuwa uzuri wa matumizi ya takwimu, hususan matokeo ya sensa ya watu na makazi. Ndugu washiriki, kwa namna hiyo mafunzo haya yana umuhimu wa kipekee kwa kuwa yanatulenga kutujengea uwezo wa kutekeleza majukumu yetu ya kila siku katika uongozi wetu na utendaji kazi wetu. Kwetu viongozi, tutakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi bora zaidi na kuimarisha na kutuimarisha katika kuchambua hoja mbalimbali zinazoletwa mbele yetu au mapendekezo na wataalamu wetu ili kufanya maamuzi. Ni dhahiri au ni dhamira ya serikali chini ya rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kuwa ushirikishaji wa wananchi katika kufanya maamuzi yanayohusu masuala ya maendeleo yao ama kupitia kwa wawakilishi au wataalamu wao wenyewe moja kwa moja kunaleta matokeo tarajiwa kwa kuwa na mipango na programu zinazoakisi sio tu hali halisi ya wananchi na mahitaji yao kwa ujumla, lakini pia yanazingatia vipaumbele vya wananchi husika. Hili ni muhimu kwa kuwa kama ilivyowahi kusemwa hapo awali na Baba wa
Katika kufanya maamuzi yanayotuhusu maendeleo ya halmashauri yetu, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango ya programu zetu za maendeleo. Matokeo ya sensa iwe ni nyenzo muhimu katika kufanya maamuzi ambayo yatatuletea matokeo chanya kwa haraka zaidi katika halmashauri yetu. Matokeo ya sensa yaongeze katika kukusanya mapato na kupanga matumizi ya halmashauri kwa weledi zaidi, kuakisi hali halisi ya mahitaji ya wananchi wake kulingana na idadi yao na mahala wanapoishi. Matokeo yaongeze pia katika ugawaji wa rasilimali za halmashauri kwa kuzingatia idadi ya watu na mahitaji yao. Mtu mmoja mmoja au kundi fulani la watu ambao matokeo ya kusambaza ya kusababisha ambayo matokeo yake husababisha malalamiko na kuathiri maendeleo ya ustawi wa wananchi walio wengi.
Kwa wananchi, matokeo yawasaidie kushiriki vyema katika kuwachangia mijadala wa maendeleo katika maeneo yao, ikiwemo kufuatilia ahadi za viongozi wao waliowachagua kama waheshimiwa wabunge na madiwani. Aidha, yawawezeshe wananchi kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri yao na kushiriki vyema katika mikutano ya mabaraza ya halmashauri yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyoeleza hivi punde kwa matokeo ya sensa yana viashiria vingi kwa sababu ya maswali yalikuwa mengi katika dodoso la sensa, hivyo hata utoaji wa matokeo ni tofauti na tafiti nyingine za kitakwimu ambapo sensa hutolewa kwa awamu kwa awamu kulingana na kalenda ya utoaji matokeo. Hivyo basi, ningependa kuwakumbusha kuwa hadi sasa serikali inaweza kutoa ripoti za sensa za mgawanyo wa idadi ya watu kwa maeneo ya kiutawala, mgawanyo wa idadi ya watu kwa umri na jinsia, mgawanyo wa idadi ya watu kwa majimbo ya uchaguzi na ripoti ya kidemografia, kijamii, kiuchumi na mazingira. Ninayo furaha kutamka mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa hivi sasa tuko katika hatua za mwisho za kukamilisha ripoti ya kidemografia, kijamii, kiuchumi na mazingira ngazi ya mkoa. Tulifanya mafunzo mapema mwezi huu ya kuwajengea uwezo wataalamu wetu ngazi ya mikoa yaliyojumuisha wataalamu wa sensa wa mikoa na waratibu wa sensa wasaidizi wa mikoa namna ya kuandaa ripoti hizo. Lengo letu ni kutaka ripoti za matokeo hayo zifike mikoani mapema, kwani kutumia wataalamu ngazi ya kitaifa pekee itachukua muda mrefu sana. Aidha, baada ya kukamilisha
Hayo ni ya bilioni 63 karibu na milioni 105. Hii yote tunaona mabadiliko makubwa. Yawezekana kabla ya mafunzo tayari mabadiliko tumeshaanza kuyaona, kwa maana Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha nyingi kwa ajili ya wananchi wake baada ya kuona wingi wa watu wake. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini hivi punde pia tumeendelea kupokea fedha ambazo ziko nje ya bajeti, na yote hii inatokana na umuhimu ambao Mheshimiwa Rais anakuwa ameuona kwa wakati huo. Ni juzi tu tumepokea milioni 260 kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa shule pale katika shule yetu ya wasichana Kayuki. Tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kwa wananchi wetu. Lakini kipekee nimshukuru sana mtakwimu kwa kazi kubwa hii ambayo ameiona kuwa sasa baada ya matokeo yale ni vyema sasa tukajifunza na tukajua kwa ni nini ambacho tukifanye kutokana na wingi wa watu ambao tuko nao. Na amesema katika hotuba yake kuwa anatamani kuwa baada sasa ya kuona sisi sote tushiriki katika maendeleo ya wananchi wetu kwa makundi tofauti tofauti kutokana na wingi wa watu ambao tuko nao. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kipekee ni wapongeze sana waheshimiwa madiwani ambao wanaendelea kusimamia ugawaji wa keki hii inayopatikana ndani ya halmashauri yetu, na bila kujali itikadi za vyama wameendelea kugawa fedha sawasawa na wingi wa watu walioko, na sisi tumeendelea kuwa ni mashuhuda na tukisimamiwa na wewe mwenyewe mkuu wetu wa wilaya, na wananchi wetu wanaendelea kuona. Mara pengine wameendelea kunungunika kwa nini fedha nyingi zinaenda sehemu fulani, lakini leo hii tutashuhudia kwa zilikuwa zinaenda huko kwa sababu ya wingi wa watu walioko kule na umuhimu, ili fedha zikaendelee kuleta maendeleo kwa wananchi hao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtaoni wako nimeambiwa nitoe tu salamu. Mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini nikupe pole kwa usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulikuwa umefanyika muda si mrefu na kwa amani ambayo.
Kwa kuandaa wenyeviti wa serikali za vijiji, vitongoji na mitaa. Kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kuwashukuruni. Mchakato umekwenda kwa amani na utulivu. Tunawashukuru sana, wilaya yetu imefanya vizuri sana. Nami niungane nikuombe mkuu wa wilaya kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, unatendea haki, uchaguzi umekwenda vizuri. Mheshimiwa Mtakwimu Mkuu, tulitakiwa tuwe na mwenyekiti wetu wa CCM ya wilaya, lakini pia utambue kuwepo viongozi wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM wilaya. Popote naomba msimame uweze kuunga mkono. Niungane na kuchukua nafasi hii kukushukuru kutuletea kipindi hiki leo kwa ajili ya sensa ya makazi ambayo italeta tija katika kuleta maendeleo kwenye wilaya yetu.
Kwa sababu tija hiyo, hesabu hii ambayo ya sensa ya mwaka 2000 iliyofanyika mwaka jana itatusaidia serikali inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kupanga maendeleo katika wilaya yetu. Nasi kama viongozi wa chama na watekelezaji wa ilani na usimamizi wakuu tuchukue nafasi hii kukupongeza kwa kuja hapa katika kikao hiki, na tunaamini Mheshimiwa Rais, kutokana na takwimu hii, serikali anayoiongoza itapanga mipango imara kuweza kutuletea maendeleo katika kutekeleza ilani ya CCM. Na kwa sababu kikao hiki si chetu, basi nichukue nafasi hii wote tuwe makini na wale viongozi ambao wamechaguliwa, viongozi wa serikali za vijiji na vitongoji, tuisimamie kwa dhati, tukiungana na waheshimiwa madiwani, ili chama chetu kiweze kutekeleza ilani ya CCM.